Pichi. Nje ya pichi ina eneo kubwa sana kuliko ni ndani ya pichi. Sawa ndugu yangu. Na mtu wa kwanza anayetukwamisha sisi kwenye nje ya pichi ni Engineer Hersi. Engineer Hersi kawatukana wana Yanga Mwanza. Kasema sisi ni wala miogo. Kasema sisi ni nani? Ni wala miogo. Kwanza kama ana akili timamu, kwa sababu najua ni mtoto mdogo sana. Yaani ile Yanga ni kubwa kuliko yeye. Kama ananisikia ninachoongea mimi leo, natakiwa kutoka kwenye media awaombe wana Yanga wote msamaha. Sisi wana miogo ndio tunakuwa wachanika. Nasema sisi wana miogo tunakaa kuchanika, anayetoa pesa garibu Saidi anaumia kuliko sisi. Sasa nataka nimwambie hivi, mimi binafsi kama mwana Yanga ambaye niko siku nyingi, nimemzidi umri yeye pamoja na yule Garibu, ninaifahamu Yanga kuliko yeye. Hata nisaulisha Yusuf Manji. Leo mimi namfufua Yusuf Manji aliko, kama ananisikia aje awapokee wale bwana, kwa sababu umeangalia mpira, wachezaji wa Yanga wanaonekana kabisa hawako pamoja. Ndugu mwandishi, nakwambia mimi leo hii ni mechi ya tatu, yani anafuatilia mimi. Bernard Morrison anaomba pasi aondoke awampe. Kwa hiyo wachezaji wamekuwa tayari wana mgawanyiko, na watokee wale wadhamini, bodi ya wadhamini wa Yanga waende kwenye kambi ya Yanga kule Africa Town, wakajaribu kukaa na kumhoji mchezaji mmoja baada ya mwingine. Ipo shida. Ipo shida kubwa sana Yanga Afrika. Waandishi, timu ile ni timu mbovu sana. Ni timu mbovu sana. Sisi tulikuwa tunalalamika miaka yote. Tunaambiwa oh, tunapangiwa Al Ahly, Zamalek timu kubwa. Sasa tumeanza kupangiwa timu za kawaida. Ile ni timu ya kawaida. Kwa nini tusipate matokeo? Matokeo tunayakosa kwa sababu nje ya 18 wale wala miogo wale ambao wanacheza nje ya pichi wanatukanwa. Mimi siwezi kutoa pesa yangu ambayo nachimba muhogo chini nichemshe niuze ni support Yanga. Sawa nyinyi. Kwa hiyo engineer huko aliko ajitathmini yeye na wenzake pale alipokaa. Pale alipokaa wajitathmini. Kama hajajitathmini basi asimame na kuwaomba msamaha wana Yanga. Kama mimi mwanachama wa Yanga. Mimi ni mpiganaji wa Yanga, naitwa Barton Steven Kibuga. Ni mwanachama wa Yanga Bomba Uhuru. Tawi mama Tanzania ndio ilianza kusafiri na timu. Sawa. Nimewakataa. Leo nimewakataa, na kama akitaka mimi nisiwakatae, asimame kwenye media leo anaambia ile kamati ya mashindano aliyoichagua, aliyokufanya nao kikao, waliokupeana majukumu. Kama akisimama leo akasema nishakaa nao na wakina Sefu Magari, wakina Abdul Klebo wakapeana majukumu, leo mimi kadi yangu wanachama anachana nayo, mimi nakuwa sio Yanga tena. Engineer Hersi ni mbinafsi, kazi za wale wajumbe anataka kuzifanya yeye. Anataka kuzifanya nani? Anataka kuzifanya yeye. Kwa hiyo agae majukumu. Simuogopi. Naongea na wewe simuogopi. Na kwa sababu naongea hiyo kamati ya mashindano wenyewe wamesema kama hawajawahi kukaa naye. Hajawahi kuwaita, sasa kawachagua nini? Kawachagua nini? Ikiwa yeye kawaita, sabana, kawachagua, alafu hapo majukumu akafanya kazi. Kama kawachagua nini? Matokeo yake.